Hama. Yaani hapakuwa na mawingu, kusema mawingu au nini, ni jua linawaka. Mimi sikuelewa, nikanyamaza. Nikaenda Mazimbu Road, nikarudi nyumbani kama saa 5, nikasoma Biblia. Unajua mimi kabla sijalala huwa napenda kusoma sana Biblia. Na nasoma kitabu cha Waamuzi. Napenda kusoma kitabu cha Waamuzi, sura ya kwanza na tafakari ya pili, ya tatu, ya nne. Nikichoka nalala. Mpaka saa 6. Ilipofika saa 7 usingizi ukanipitia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona mvua nikasikia, niliona sikia mvua inaanza kunyesha. Lakini maajabu ile mvua inanyesha haikatiki. Sasa unajua usingizi na kwenye mvua, yaani ni kama kana kwamba unabembelezwa hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mvua inanyesha, inanyesha, inanyesha. Naona mvua inanyesha ikatiki. Ilipofika saa 10 nikaona ninaanza kukemea kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unajua sema roho wakati mwingine yeye huwa anatuombea. Naona kuna mtu anakemea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nimelala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Saa 11 mimi ndio kwanza usingizi na ile mvua sasa. Ule usingizi nakwambia ndio nimejifunika vizuri. Saa 12 naona mvua haikati. Mama Dole akaamka afungue mlango. Ila anafungua mlango tu anakutana na maji. Kumbe maji yamezingira, na ule mtaa wetu ule ndio makao makuu ya maji. Yaani maji yote Morogoro lazima yaripoti pale ndipo yaende. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yanayotoka Lukobe yataripoti maendeleo, tuelewane. Yanayotoka huku yataripoti tuelewane. Yanayotoka Mkundi lazima yaripoti tuelewane. Yanayotoka Mindu yaripoti tuelewane. Jamani, amina. Kwa hiyo yaripoti pale kwetu ndipo yaende wapi? Yaende sasa, kama yanaenda baharini au yanaenda wapi? Ile anafungua mlango maji. Unajua ile hamaki, yani ile ghafla inaanza ghafla. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia ui sasa. Ile ghafla maji yameingia ndani. Wewe utaokoa nini? Jamani, niokoe watoto, niokoe nguo. Yaani ile ghafla. Jamani, amina. Ni kama unyakuo vile. Yaani ghafla nikajikuta sasa ninaokoa sufuria ya ubwabwa. Yaani ndio maajabu ambayo niliyaona siku hiyo. Yaani nashika vishikiki. Nikatoa, sasa kutoa watoto niwapeleke wapi? Yaani nikajikuta nimeokoa sufuria ya ubwabwa nimeiweka dirishani. Yaani unajua mpaka nilicheka. Naona sasa maji hayo yametoboa huku, yametoboa huku, yametoboa huku, yametoboa huku. Maji yametoboa huku, yametoboa huku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwisho sasa naona vitu vinaondoka. Haleluya.
Amen.
Yaani sikutoa hata kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani vitu vyote naona ndoo zinaondoka. Yaani tena nilikuwa na viatu kama pea 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vyote vikafukiwa na tope. Na yale maji yalikuja na tope. Nguo. Sasa watoto wale nikabaki sasa tumewashikilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, hakuna tulichokiokoa. Vyote vikaenda, na tulivyoviokoa ni vichache, lakini asilimia kubwa vyote vilienda na maji. Ndipo nikakumbuka ile sauti, niliambiwa hama. Kumbe ningehama ule usiku, mimi ningekuwa ni miongoni mwa watu waliopona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwa mimi nilimshukuru Mungu kwa maji kuja asubuhi ule kwetu ni muujiza. Yangekuja usiku, inawezekana hapa tusingekuwa tunahubiri Injili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo baada ya mambo hayo na nini na nini, kwa hiyo mambo mengi kama yamevurugika na nini, lakini bado hatukuondoka kwenye kusudi la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina.
Amen.
Kuna rafiki yangu wengine ukienda kule nyumba zote, yani nyumba kama hiyo ilishuka yote. Haleluya. Yaani ndio nikagundua Mungu kumbe hanaga hasara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hayo yote tumeenda kumtukuza Mungu na Mungu amekuwa mwema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenzangu kwa sababu ya mazingira na nini akawa ameenda nyumbani kwao mara moja kule Mwanza. Nikamwambia ndugu yangu hapa nenda Mwanza mara moja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nenda Mwanza mara moja, mimi ni seti mambo upya.
Unajua sisi ni watu ambao hata kama kitokea sasa hivi kimevurugika, lakini siku mbele haizidi tatu tuna seti upya tena, tunarudi pale pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mwenzangu akawa ameenda Mwanza, lakini akawa ameenda na zawadi ya mtoto. Amekaa kule Mwanza, Mungu amemsaidia na amesafiri ikiwa imebaki siku. Ilibaki kusafiri kwenye gari, wengine waliogopa. Jamani, nasema atajifungulia njiani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ni komando sana, yani kama ingekuwa naweza kuvika, yani kumvisha nyota, basi yule ni bonge la komando.
Amen.
Na naomba wanawake wa kiroho mwema komando kama yule.
Amen.
Sikubali kukata kitamaa kirahisi.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wangu tumepitia mambo mengi sana, najua baadhi ya wengine wanaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ni bonge la komando. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani angekuwa mtu mwingine, na amina, angesema kama angekuwa kama mke wa Ayubu, angesema ukamkufuru Mungu. Lakini yule si miongoni mwa hao.
Amen. Amen.
Hata kama mpitie wapi, yeye atanyamaza tu.
Amen.
Haleluya. Hata kama miba ingechoma, chakula kingekosekana, mavazi yangekosekana, jamani, amina.
Amen.
Fikiria, nikwambie jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Vyote vilienda na maji. Nikamwambia hivi, usikate tamaa, vitakuja vingine. Ameenda kwao na kanga mbili na vingu, na mimi asilimia kubwa mimi ndo nilibaki sina kitu, kwa sababu unapolala unapojua siku zote hatulali na suruali jamani. Wanaume Yesu tunajua hapendwa. Yaani nilibaki na bukta, yaani ni maji, yaani niko na bukta namna hii. Yaani niko na bukta kwenye mamaji namna hii. Utaokoa, utakumbuka kuvaa nguo.
Amen.
Maji haya hapo, unajua maji asiyaone tu. Unajua ninapozungumza wengine hawaelewi. Lakini akakwambie maji. Jamani, amina. Mimi nilibaki na bukta, watoto wangu walibaki uchi, yani vimeokolewa viko uchi yani. Vinakuja kwa chambo huko viko uchi wanyama. Jamani, mke wangu amebebwa leo inakaa, yani kanga tu. Jamani, tunaelewa mpaka dela akampa mama mmoja akampa dela. Nguo tumepewa barabarani. Jamani, amina.
Amen.
Lakini nikwambie Mungu, kumbe ukivumilia kwa Bwana unaweza kukata tamaa leo, kumbe muujiza wako ulikuwa ni kesho. Jamani, amina. Unaweza ukavunjika moyo leo, kumbe kesho Mungu anakutana na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika yote tunamshukuru Mungu, tumeshinda na tunaendelea vizuri na tuko salama, na mpaka sasa watoto wako salama na Mungu wetu ametusaidia, tuko na afya njema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukasome.